Nadhani ni jamii kujengwa kimaadili ndio ufumbuzi mkubwa zaidi. Huku kwengine tutaendelea kupambana, kupambana kwa maana ya wale wanaofanya dhulma, tukigundua kuchukua hatua. Lakini dhulma zishakuwa nyingi na nyingine za muda mrefu. Yako mambo ya viwanja, yako mambo ya nyumba, yako mambo ya kadha wa kadha, kila upande. Lakini nadhani kama anavyotuambia mashehe wetu hapa, swala la msingi ni kuwajenga vijana wetu katika maadili mema. Watambue kwamba kudhulumu ni jambo baya sana. Yako mambo tutamkosea Mwenyezi Mungu moja kwa moja, tutubu. Lakini yale tunawakosea wenzetu, binadamu wenzetu, kwanza tuwatake msamaha. Kama kuna chao tumechukua turudishe, halafu ndo tutubu.
Kuna kesi nyingi za viwanja na mashamba huko, mambo ya ardhi. Mtu anachukua ardhi ya mtu hivi hivi, alafu akiambiwa unajua mimi nani we? Unajua mimi nani we? Ardhi yangu hiyo na dhulumu. Unajua sasa wewe utakuwa nani zaidi alivyokueleza Mungu katika Qurani?
Najua na majukumu mengi, sikulaumu. Kwa hiyo leo hii kupata fursa hii kututembelea huu msikiti, mheshimiwa, kiharaka haraka tu una sifa nyingi sana. Huu msikiti ulikuwa na maulamaa ambao kina Sheikh Amir Tajo mdogo, mkubwa, mdogo, kina Sheikh Abdul Wadud, kina Sheikh Hamisa Shaweji walikuwa wakisoma darasa katika msikiti huu. Umesomesha wengi sana. Na vile vile labda nikwambie, na hili tena itakuwa ni ombi kwako, Makamu wa Rais mstaafu marhamu Dr. Omar Ali Juma katika mwezi 27 alikuwa akituswalisha tarawehe hapa msikitini. Kwa hivyo na sisi ombi letu tunaleta japo rakaa mbili, upange siku yote uje utuswalishe inshallah.
Allahumma ya Rabbal alamin, tub.